Wa umma Felix Koskei sasa anaitaka mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa bidhaa nchini kuwajibika vilivyo ili kusaidia serikali kupigana na ufujaji wa fedha katika ununuzi wa bidhaa, tetesi zikiibuka kuwa Kenya hupoteza fedha nyingi kupitia kwa ununuzi wa bidhaa.
Akizungumza baada ya ziara yake rasmi kwenye afisi za mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa bidhaa nchini, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ameirai mamlaka hiyo kuhakikisha usawa katika shughuli za utoaji wa zabuni hapa nchini.
It is PPRA to take up its role. It is KISM to also, on the side of personnel, on the side of professionals, to take up its role. It is also PPRB to do their job in the right way to ensure that we rein on this monster that has been bedeviling this country for a long time. We want to see a drastic reduction of complaints on issues of government funds, of corruption.
Koskei vilevile ameitaka mamlaka hiyo sawia na idara tofauti husika kupigana na ubadhirifu wa mali ya umma, kwani serikali hupoteza mamilioni ya fedha kutokana na wizi wa mali ya umma.
And more so to urge PPRA to be very professional, very alert, and to do their job as is required by law. This administration's position is very clear. The rule of law is everything. And we expect each and every regulatory body to perform its role as is provided for in the statutes and in the constitution.
Katika juhudi za kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma za serikali kwa muda ufaao, mkuu huyo wa utumishi wa umma ameashiria kuwa serikali inanuia kuongeza huduma zaidi za serikali mitandaoni.
That we need to first of all upload about 5,000 services in the shortest time possible, I think by June. And at the same time, we are going digital across. There is no excuse about it. It is the most efficient way. It is the most real-time way of handling matters. And that is the position of government. We are going to support all these institutions to ensure that in the shortest time possible, all of us will be digital. Cases placed before them are always handled in a manner that it suggests that there is collusion of some sort, right from the bidder to the procuring entity and to PPRB. We want that one to stop, and we want to see PPRB that is a fair, accountable and responsible institution.
Koskei alisisitiza kuwa serikali ipo radhi kusaidia kufanikisha shughuli za mamlaka hiyo katika juhudi za kuhakikisha kuwa shughuli zake zinafanyika kwa muda ufaao.
The government is ready to work together with all the sectors in this field. The government is ready to support PPRA in ensuring that they perform their mandate and carry out their mandate in terms of procurement, in terms of disposal, and in terms of oversighting procurement activities across the public sector.
Na mtazamaji wa Swahili husema.